Karibu kwenye darasa la leo. Naitwa Johaness John na leo tunayo mada inayosema hivi kwamba kwa nini rafiki yako anakudanganya. Tunaenda kuangalia sababu kuu nne kwa nini rafiki zetu huwa wanatudanganya kwenye mambo fulani fulani. Inawezekana unamuona ni rafiki yako lakini unashangaa baada ya kuja kupata taarifa ya vile alivyokuwa anakwambia, unaona kabisa ulikuwa ni uongo 100%. Kwa sasa inawezekana uanze kujiuliza maswali. Kwa nini? Nini kinampata rafiki yangu? Mbona sasa hivi amebadilika, amegeuka, anakuwa mwongo mwongo kwangu, haniambii ukweli. Na unapogundua ukweli ule, unashangaa bora umtenge, umweke mbali au mwachane kabisa, msijuane, kwa sababu unahisi kwamba ameshaanza kuwa snitch, ameshaanza kudanganya, ameshaanza kutengeneza mazingira ya kutokupa ukweli ambao enda ungekusaidia au muda mwingine ungekuumiza. Kwa hiyo kwa nini sasa marafiki zako wanakudanganya? Zipo sababu kuu nne kwa nini marafiki zetu huwa wanatudanganya kila wakati. Kitu cha kwanza kabisa, kwa nini wanatudanganya? Inawezekana wanataka wakutenge kwenye jambo fulani. Ukiona rafiki yako amekudanganya, aidha amekwambia neno ambalo ni kinyume na ule ukweli. Yawezekana mlitaka kufanya jambo, labda ipo ni sherehe au kipo ni kikao au ipo kazi ya kufanya au fursa fulani ya kufanya, anakudanganya tarehe ili ukija kujua tu tarehe ziwe zimeshapitiliza. Sasa ukiona hivyo, jua hicho kitu hataki uhusike, au anaona hataki akuhusishe kwenye hilo jambo, au anahisi utambania riziki, au anahisi kwamba na wewe ukifanya hicho kitu basi utakutaki napata watu wengi, kwa hiyo na wewe uweze uchangie yeye akose fursa. Kwa hiyo ndio maana inawezekana anakudanganya. Lakini jambo la pili, kwa nini anakudanganya? Unakuta hataki mazungumzo na wewe. Mwingine anaweza kudanganya bana, umuulize kitu akudanganye ili aende na yale mapenzi yako ulivyo, ili mradi tu asitake mambo yawe mengi. Wengine kwa sababu huwa hawataki kuzungumza sana, hawataki kujihusisha na kutaka kuanza yale majibizano, basi anakudanganya ili ukubali uendelee na maisha yako na yeye aendelee na yake, ili mradi tu aepuke kuzungumza, kujibizana au kukwaruzana na wewe. Lakini jambo la tatu, kwa nini rafiki yako anakudanganya? Wenda amechukizwa na wewe. Inawezekana kuna maneno ulisema au kuna vitu ulifanya basi vikamwacha hajafurahi. Kuna mazungumzo mlikuwa mnazungumza au kuna jambo ulimfanyia ambalo halikumpendezea hata kidogo. Sasa anakudanganya ili kusudi tu, kwa sababu amechukizwa na wewe, atake akuangushe kwenye jambo fulani au akuadhibu au muda mwingine na wewe akulipize kisasi. Kwa hiyo wenda ndo chanzo hasa cha rafiki yako kukudanganya. Lakini sababu ya nne ni labda ndo njia sahihi ya kulinda hisia zako. Watu wengi ambao wana marafiki huwa wanajikuta tu inabidi umdanganye ili mradi tu umtengenezee mazingira ya kuamini kile kitu anachokifanya ni sahihi, kumbe sio sahihi. Inawezekana akuulize hivi, rafiki yangu, hivi naweza nije niwe mwimbaji mzuri? Inawezekana ameanza kuimba, oh, ne, ne, ne. Akaimba sasa kwa sauti ya kawaida ukaisa, huyu hawezi kabisa, naweza akatoboa. Lakini unamwambia mbona unajitahidi, mbona uko vizuri? Kumbe unataka ulinde hisia zake asichukie. Kwa hiyo ndio maana unashangaa, ili upate approve, ili upate ukweli wa jambo, bora usimuulize rafiki, muulize mtu wa pembeni, ndo anayeweza kukupa comment ambayo inaweza ikutengeneze, ikujenge. Ni tofauti na rafiki. Rafiki anaweza atumie hisia ili asije akaonekana kwamba kama unampinga alafu mje mlete uadui, basi anaamua kudanganye ili alinde hisia zako. Au inawezekana umuulize, hivi hili shati nilivyolivaa limenikaa vizuri? Anakuambia liko safi. Kumbe unafika mbele unashangaa liko shagalabagara, halijakaa vizuri, watu wanaanza kusema vibaya. Inawezekana unahisi unamlinda, kumbe ndo unamharibu kabisa. Mimi ningependa marafiki, tunapokuwa marafiki wa wenzetu, basi tuambie ukweli. Ukweli muda mwingine unauma, lakini ule ni njia sahihi ya kulinda Hisia za rafiki yako tofauti na kumwambia uongo. Nawapenda sana, naamini tutakuwa wakweli kwa kila jambo na tutafanya mambo mema kwa marafiki zetu ili tudumishe upendo, na hii ndo njia sahihi ya kung'aa na kushaini hapa duniani. Asante sana.